We forget. Hatutasahau kamwe. Tatushibelele mabondo.
Muwe mwalobe.
Tusifariki na hatukuona justice na kujua nini hao wandugu walifia.
Tunawakumbuka kusudi watu wajue tuliuawa kiholela, na tunapenda mambo kama hii isirudie tena.
Tunajua kama mwenye amekufa analiliwa na yule ambaye angali mzima. Ndio maana tunalia. Tulie chozi la kusema kwamba isifike tena kwa watoto wetu, kwa wajukuu na ku nchi yetu hadi mwisho, tuwe na nchi ambayo iko na amani na nchi ambayo inaheshimu maisha ya mtu. Itabere miwechi.
Goti lako kunja chini, tuombee ndugu zetu waliuawa kikatili kwa ajili ya udongo wetu. He Mungu, nafsi za wanyonge.
Mpenzi mtazamaji wa AC Company TV, ndo kwanza mpango umeanza. Kama unavyoshuhudia nyuma yangu, meya wa jiji la Baraka tayari anafika hapa eneo ambalo kunatafanyika kumbukumbu ya kifo ya vifo ambayo imefanyika katika tarafa la Fizi. Hapa ndo meya wa jiji la Baraka tayari amefika. Endelea kuungana na AC Company TV, maana mengi tutakujuza sisi kama watafutiaji wa habari. Maana kama ndo mambo yameanza, mambo kabisa yameanza, kwa sababu leo kitafanya watu waanze kufanya hizi harakati nyuma kutokana na mvua ilionyesha asubuhi hii ya leo. Ndio maana watu wakaona kuwa hii bora ifanyike nyuma kidogo, lakini sasa hivi ratiba imeanza. Mtazamaji wetu wa AC Company TV, karibuni. Tayari watu wanazidi kukaribishwa na meya wa jiji tayari ndo amefika, amewasili eneo lenyewe la hapa Mwandiga ambapo kutafanyika ceremony A to Z. Endelea kuungana na AC Company TV, chaguo la wengi, maana mengi tutakujuza mwanzo hadi mwisho wa yote atakayojiri hapa, maana kazi yetu sisi ni kufikishia wewe mtazamaji wetu taarifa.
Merci beaucoup pour cette hymne national.
Du 23e anniversaire de commémoration des massacres de Makobola et de ses environs dans le territoire de Fizi et le secteur d'Itombwe. Nous déclarons ouvert les cérémonies du devoir de mémoire à l'honneur de ceux-là qui ont été massacrés, tués sans défense dans cette contrée. Honorables députés nationaux ici représentés, honorables députés provinciaux, le maire de la ville, mesdames et messieurs, jeunes et vieux, papas et mamans, vous tous à vos titres et qualités, tous les protocoles respectés. Au nom du président de la République, Son Excellence Félix Tshisekedi Tshilombo, Et au nom du chef du gouvernement, dirigé par M. Sama Lukonde, au nom de Madame la ministre d'État, ministre de Justice et garde des Sceaux, et à mon nom personnel, je présente mes sincères condoléances et bonne commémoration à Baraka Mwandiga pour une méditation et une cohabitation pacifique. Je vous remercie.
Tunashukuru sana kwa kufungua rasmi kikao chetu, na hivyo tunalomba mwalimu Profesa Obedi apite mbele kwa kutupatia neno au mot de circonstance.
Mwalobe. Ndiyo, tunashukuru kwa muda huu, tunashukuru représentant wa gouvernement national kwa kufungula kikao ketu. Tunaenda tena kukukaribisha kwa jina la wakaaji wote waliokutanana hapa. Tunaenda kukaribisha vile vile ba député betu provinciaux bebiko hapa, tunasema vile vile karibu. Tunakaribisha vile vile Fondation Panzi, tunakaribisha maire wetu wa vile, yeye peke atawakaribisha zaidi, na tunakaribisha wengine wa autorité mbalimbali au niveau ya mairie na au niveau ya territoire ya Fizi. Tunawakaribisha wote. Na kwa sasa natafuta sema kwa nini tumekutanana hapa. Kama gisi imesemeka, tunakutanana hapa ni juu ya kumbukumbu, kukumbuka wandugu waliouawa kiolela hapa Mwandika. Tunawakumbuka kwa nini? Tunawakumbuka kusudi watu wajue tuliuawa kiolela, na tunapenda mambo kama hii isirudie tena. Haiko kucheua kidonda, hapana, lakini ni kulia dunia ijue kama tuliuawa na tunahitaji sheria isemeke, sheria isemeke na haki isemeke na tupate kuishi kwa amani. Ile ndio maana tunakutanana hapa. Na kukutanana yetu si kukutanana ya isiyopatana na hali ama isiyopatana na malengo ya government yetu. Tukikumbuka mzuri, musiku 6 mwezi wa 12 mwaka wa 2020 na mwaka wa 2020, mwaka wa 2020, rais mwenyewe Antoine Felix Tshilombo Tshisekedi alisema ni lazima tukuwe tunafanya kumbukumbu kusudi hali hii ya mauaji isirudie tena. Ni kusema tunakuwa tunafata mpango wa leta. Ni leta ndio nasema tukuwe tunafanya kumbukumbu, na ndio maana tuko hapa. Kiini hivi mambo ya kuuana isirudie tena. Asanti sana, na tunashukuru kwa présence ya kila mmoja wenu, na Mungu atubariki. Asante sana.
Tunashukuru sana Profesa kwa kutoa neno na kuinviter watu ambao wanapatikana katika eneo hili. Kwa hiyo tunamwalika kwa heshima meya wa jiji kwa kutoa neno fupi.
Abenu mwabye oe. Balemba omanda mwabyoe. Itabele ese. Ebalo.
Itabere malela. Itabere malela. Wandugu wapenzi, tukianzia na waheshimiwa ambao tuko nao hapa, tukiwataja pia labda tukiwatia wote pamoja, kama vile amekwisha simama mwakilishi wa serikali yetu, pia kuna wawakilishi wa mabunge zetu, kuna viongozi wa kata zetu, na kuna pia maservise zetu. Tukisema kutangulia na shukurani kwa wanaoweza kutualika na kusimamia kitengo hichi ambacho kinasisimua watu ili tujue ya kwamba maisha ya mtu haina thamani yoyote ile. Mungu ameiumba ni safi na yabaki safi. Lakini kuna watu ambao wanakosa kuitia hiyo maisha safi. Wakitenda hilo, katiba yetu inasema kama ni kosa, na ikiwa ni kosa, katiba yetu imetia kitengo cha kuona wale wote wahalifu kuwahukumu. Nimefurahia ambaye amehubiri amesema ya kwamba kupiga debe sababu ya haki yako sio kulipisha kisasi, sio kupanda chuki, sio wewe sasa unakuwa kama vile yeye. Hapana, ni kusema ujue kama wametenda mambo ambayo hata Mungu hapendezwi nayo na sheria haipendezwi nayo, na wewe ujikaze kuwa mtu ambao unampendeza Mungu na upendeze sheria. Ndiyo kwa maana tukifurahia ruhusa ya rais wetu Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo ambaye amesema ya kwamba ni vizuri kumbukumbu na atatia kimanani wahalifu wapate hukumu yao. Tunasema karibu kwa mkutano huu kwa ajili ya kusema na mimi na wewe na yeye tuone kilicho Mungu kukifanya safi, tukiache safi. Ndio maisha ya mtu. Tunasema kazi ambayo itafanyika hapa leo na kesho ni kazi ya watu kukumbusha kwamba amani ni ya lazima na ni ya lazima sana, na kila mtu atie mu maisha yake ya kwamba atafundisha amani, kila mtu awe mwalimu wa amani, ambaye yote itasemekana mpaka kesho, kila mtu aone amani na tutoke na shauku ya amani. Amani ni kuishi pamoja na wengine mtu, ukimpatia amani na wewe unapata amani. Kwa neno hilo ndo tunasema karibu kwa waliotoka mbali na hapa muvile yetu ya Baraka. Kwa kila mtu anayetoka nyumbani mwake na kufika hapa, tunasema karibu, na tunaamini kama kila mtu atakuwa mwalimu mkuu wa amani. Kwa niaba ya meya ambaye amezuulika, mimi ni makamo wake, Tunasema tunatakia kazi njema hapa na Mungu awabariki sote. Asante.
Asante sana kwa meya wa jiji kwa himizo lake ambalo linaweza kutusaidia kuendelea kuheshimu haki za binadamu.
Ndugu wadada, hamjambo. Nitajaribu kusema Kiswahili ikiwa kuna tamko ambayo hatusikie vizuri, tutasaidia kueleweshana. Mbele ya kuanza nitakumbusha kama sikukuja mimi mwenyewe, ni delegation ya Assemblée Provinciale ambayo inakuwa kwa saa hizi hapa na wanabunge watatu. Nitaomba tu huruma waweze nikiwataja waweze kusimama ili muwaone. Tunakuwa na Mheshimiwa Innocent Kababili Mnyololo ambaye ni mchaguliwa wa tarafa ya Mwenga, kama angesimama. Tunakuwa pia na Honorable Augustin Bulimuntu Kikuni ambaye ni mchaguliwa wa territoire ya Shabunda, kama angesimama. Pia na wa assistant parlementaire wetu ambao wametusindikiza, na mimi binafsi ni Dr. Omer Bulakali mwana wa Bene, mchaguliwa wa Bukavu. Tulipewa ruhusa kuzungumza juu ya mada kidogo. Sio mada kidogo, ni mada kubwa, lakini tutaeseye kuipunguza sana, kuicentre kwa sababu muda umesonga mbele. Tutasema juu ya justice transitionnelle. Kwa watu wengi inawezekana iwe tamko mpya, lakini ni tamko ya zamani. Justice transitionnelle. Tukijaribu kuitia mkiswahili haikamatake mzuri, wakati tunasema ni sheria ya mpito, haisikilikane vizuri. Ni kusema justice transitionnelle ni sheria ambayo inahusu mambo yaliyopita. Sio kusema leo tunafia mpaka wa shamba tutafanya justice transitionnelle. Inahusu mambo ilipita. Inahusu mambo ilipita wakati fulani ambapo kulikuwa vurugu ama kulikuwa dictature. Na sasa tunataka toka mhali ya dictature, hali ya vurugu, hali ya vita, hali ya mauaji na kwenda ndani ya hali ya amani ya kudumu. Hapana amani ya mwaka 5, amani ya kudumu. Pale inasema inawezekana kwa wakati wa vita ama wakati wa dictature kulikuwa mambo fulani ambayo haikuheshimu haki za binadamu na inabidi kufanyike sheria, sababu binadamu anabakia ni binadamu. Haiko juu fulani anatamani kufanya vita ndiyo binadamu anapoteza haki zake, hapana. Ndiyo maana kwa kwenda haraka nitaonyesha tu mapiliers kidogo ambayo hiyo justice transitionnelle inakalia. Hapa kwetu tunajua kama tunatoka ndani ya vita, ndani ya mauaji. Niko nasoma, wanasema nous exigeons un tribunal pénal international. Tunadai kuwekwe tribunal pénal international ama mahakama ya kimataifa. Juu ya nini? Sababu kwetu kulipitika mauaji ambayo haina jina. Kulipitika mambo ya uhalifu, ubakaji, uporaji, unyanyasaji, lakini zaidi sana damu ilimwagika kama mito. Mtoto aliuawa, akina mama aliuawa, wasiokuwa na hatia.
Akina baba waliuawa na wengine hata wakasema na sisi tuchukue silaha ili tuweze kujitetea, nao wakaua, ikakuwa hali ya vurugu. Kwa hiyo inabidi kuwekwe na justice transitionnelle. Hiyo justice transitionnelle ni kama meza inategemea miguu ine, ni kama gari inatembea na miguu ine. Mguu wa kwanza ni ukweli, la verite. Wakati tunasema ukweli, kila mtu anajiuliza verite maana yake nini? Ni kusema kulipitika mambo ambayo haieleweki. Ndugu zetu hapa Mwandika waliuawa. Waliuawa sababu gani? Waliuawa na nani? Walifanya nini ili wauawe? Na wale waliowaua walikuwa wakitafuta nini? Walitumwa na nani? Hata kwa kurudia mbali zaidi, kwa kuchimba chanzo ya mwanzo ya mauaji, nini ilitokea, nini ilifanyika na nini haikufanyika, ili ndugu zetu hapa Mwandiga waweze kuuawa. Hiyo verite inabidi ijulikane. Kama ONU iko ndani ya hiyo complot, inabidi ijulikane. Kama ONU haiko ndani, inabidi ijulikane. Kama kunakuwa nchi za kigeni ambazo zilihusika, inabidi ijulikane. Kama hizo nchi haziko ndani, inabidi ijulikane. Hiyo ni pilier ya kwanza na ni pilier kubwa, la vérité ou bien la restauration de la vérité. Ukweli uwekwe kwenye kinara, kila mtu auone, na ni hapo kilio inaanza, sababu kila mara utaona watu wakilia, sababu tunakumbuka. Hatujawahi kufanya kilio sababu kweli inafichama. Inabidi kweli isemeke ili tuanze kilio. Hiyo ni hatua kwanza, tena hatua kubwa. Hatua ya pili, inabidi paweze kuwa justice ama sheria ama mahakama ambaye iko traumatisé, amefanya bitu mu traumatisme, ajulikane kama iko traumatisé na haiko responsable wa ile ambayo alifanya, na yule ambaye iko responsable ahukumiwe na ahukumiwe vikali, ili iweze kuwa exemple kwa kila yule ambaye alitafuta kusema anaweza kurudilia tena. Na mguu wa tatu ni réparation, ni kulipa ama kutunza vidonda vya ndani. Mbele ya kugusia réparation, nitasema hivi: kuna wale ambao wanatuletea hiyo kama hapa, sijui nitaisema ndani ya Kiswahili, chambo ya mvuvi mloaji, sababu wanajua tunakuwa na woga, tunakuwa na njaa, tunakuwa na huzuni. Anasema sababu kulikuwa mauaji, mkamate réparation, musahau vérité, musahau justice, tusikilizane, tuwajengee centre de santé na habari ishie pale. Hakuyawahi kuwa crime kubwa kama hii. Ni kitu kizuri na ni mojawapo wa miguu ya justice transitionnelle, lakini tukibakilia kwa huo mguu mmoja tu, kesho mambo itaharibika zaidi kuliko gisi ilikuwa mwanzo. Tunapasha kutembea hatua kwa hatua. Réparation ni nzuri, watatulipa, lakini watatulipa nini? Kwa sababu ya nini? Utakuya tu kusema bon, kulikuwa massacre, réparation, aksanti, lakini nani alifanya massacre? Sijui. Aliifanya kwa nini? Sijui. Mwenye aliifanya kwa wapi? Sijui. Amehukumiwa nini? Hakuna. Réparation gani? Na kunakuwa jambo ingine nitaisema sous contrôle ya conseiller wa ministre wa justice.
Tunapenda kufanya Fonds national juu ya réparation. Ni kitu kizuri sana. Wakongomani tunaanza kufanya cotisation ili tusaidie wandugu wa Mwandika, wandugu wa Makobola, wa Kasika, wa Beni na kadhalika. Na ina risk, ni mzuri na tutaifanya. Lakini tunapasha kuwa makini isitusinzilishe. Kwa nini? Mimi naanza kuréparer, bali niuia ndugu. Lakini naanza cotiser juu ya kuréparer, juu ya kosa bali nifanyizia. Na yule ambaye alifanya kosa iko huru, hafanye hata réparation moja. Mais tunarisquer kuambia mtu we njo uréparer kosa ambayo balikufanyizia. Fonds ya réparation ni nzuri, tena nzuri sana. Sababu tunapasha kujireconstruire, kujijenga upya. Lakini kweli ikishasemeka na ikuwe kweli na mahakama ikishafanyika, hiyo réparation ikuwe basi inafanana ni amende ambayo, samahani, ambayo wanalipisha wale ambao walifanya mabaya, na sisi tunakamata namna ya kujientretenir, njo réparation nzuri ile. Isitangulie tusione pesa mbele, 10 dollars itume tunasahau tena kesho watoto wetu waweze kuuawa. Na ya mwisho ni garantie de non répétition. Tunapata magarantie ya kusema mambo kama hayo kamwe, kamwe, kamwe isifanyiki yake tena Mkongomani. Na aende Ulaya, wakimwona Mkongomani wanampa heshima. Hata accident, unaanza kuomba Mungu accident isiugue Mkongomani mwenye kuwa États-Unis, sababu itakuwa ni shida. Ni kusema valeur ya Mkongomani ipande. Kukiwa mtu ambaye anatoka sijue kama ni wapi na silaha kusema anafika kuua, dunia nzima, ulimwengu mzima, nchi zote za ulimwengu zimfuatilie yeye mpaka kwenye mzizi wake na kumuapiza, ili tuweze kuwa na garantie kusema hakuna tena mtu yule ambaye atazaliwa leo na atasema hakujua kama Mkongomani wa Mwandiga, wa fasi pokote hapa Kongoni, hawezi kuguswa na haizuru nani. Kila mara ninapozungumza juu ya Wakongomani waliouawa sana toka Baraka, wanasema Dr. Omer alileta chuki. Chuki ya wapi? Hakuna mambo ya chuki. Wanatuambia hapa na Mungu alisema mwenye kudai haki yake hapande chuki. Mwenye kuomba kweli isemeke hapande chuki. Na mimi binafsi kabla nitakuwa mzima, kama kweli haijasemeka, wakati wote nitakuwa nikiidai. Na wakati wote hapa ndani ya tarafa ya Fizi kutakapokuwa kumbukumbu ama ukumbusho, nitakuwa niko sawa gisi nitakuwa nakuwa fasi zingine. Hii si ni ya tatu? Na ya tatu yote tuko pamoja. Haiko hivyo profesa? Kwa hiyo matamshi, kama mimi mchaguliwa wa Bukavu, niliwaambia niko Mnyabungo wa Walungu. Kama napasha toka Bukavu kuja kulia na ndugu zangu, nije na ndugu ambao wanazunguka hapa kando kando. Nini ingepasha kumkataza fulani asifike kulia na wandugu mwenye kuwa hapa kando kando? Mungekamata hiyo mzigo ambao nachukua muufanye uwe mzigo wenu. Wakati kunaitwa kufanya kumbukumbu, kazi zisimame, watu wote walie. Kama ni siku mbili, siku mbili tunalia. Na kwa kumaliza, sababu huenda sitapata muda wa kupana recommandation, ni kusema sauti yangu na ya wale ambao wamenichagua na njo sauti ya wote wenye kuwa hapa inadai mambo mawili kwenye serikali ya Kongo. Ya kwanza ni kuandika kibarua ya kuomba kuwekwe Tribunal Penal International, na kibarua kisipoandikwa kwa mwaka utakuja, hatutaomba tena hiyo kibarua. Labda tutaomba kwa njia zingine ambazo huenda hazitafurahisha watu fulani, sababu siku zinasonga na washuhuda wa mwisho mwisho wanarisikia kufariki na hawajapana ushuhuda wao.
Ya pili na ndiyo ya mwisho, Mheshimiwa Ministre wa Justice, wakati mtaenda mu Conseil des ministres ingine kwa niaba ya sisi ambao mnatumikia kule, sababu haiko kazi yenu, ni yetu si. Msirudie kule na hamukutia kwenye meza kuomba mwezi wa kumbukumbu sababu ya mauaji yote ambayo yalifanyika ndani ya Kongo, mwezi mzima wa kumbukumbu, na kuiweka ndani ya budget ya nchi, ikuwe budgétisée, isiombe tena profesa akamate mshahara wake ili kuorganiser mambo ya kumbukumbu. Wakati mtarudi, huenda mwezi wa tatu, tusikie kama hiyo mambo imechambuliwa na tumepata hiyo mwezi wa kumbukumbu na tumepata pia ligne budgétaire. Ni kwa matamshi hayo ndiyo namalizia. Nilipenda kuzungumza kwa Kiswahili leo, sikusema katika Kifransa. Asante sana.
Tunashukuru sana honorable ambaye kwa muda huu alikuwa mwalimu, alitufundisha kuhusu justice transitionnelle na mambo ine makuu ambayo tunapaswa kuzingatia ni kusema justice transitionnelle inabana kwenye ukweli au vérité, inabana kwenye sheria. Ndio maana ukiona mabango pale wanasema tunaomba Tribunal Pénal International, na aussi inasemekana kuwe réparation, maana yake kutunza vidonda vya ndani. Na ndio maana honorable aligusia na kuonyesha kwamba kuko muradi fulani wa kutafuta Fonds National pour la Réparation, ni kwa ajili ya kuvuta machozi wahanga wa mauaji ya kiholela. Na jambo la ine ni garantie de non répétition, ikimaanisha ile mambo ya mauaji isirudiliwe tena. Kwa hiyo tunakaribisha tu swali mbili, kama kuko swali, kabla hatujaendelea na mambo mengine.
Ebengela Babochwe Julien. Nimesikia hapa wanaongea kuhusu watu ambao wameuawa bila kuwa na kosa lolote. Swali ni hili: haya ambayo yanatendeka kwa watu kuuawa bila kosa yametokana na nini? Na yametendwa na akina nani? Na kwa nini mpaka leo serikali yetu ingali inachukua watu wa nje kama vile watu wa Rwanda na nchi zingine waje kufunza wanajeshi wetu? Je, hatuna majeshi ya kufunzwa?
Tunashukuru kwa swali.
Mie naitwa Nzuguni, mie ni mkaaji wa Baraka Bomani. Nilipenda niulize kwa ministre. Tuko na lomba, najua ishakuwa miaka 3, tuko na lomba tribunal de paix ikuwe Mkongo. Swali yangu ni hii: je, hiyo tribunal ikija Mkongo na wakati wale wazee ambao wangetupatia ushahidi wanafariki wote, je, ile kwa kupata ile ushahidi tunaweza fanya nini? Au yeye mshauri wa ministre anaweza fanya nini juu ile ushahidi ipatikane tena?
Aksanti. Karibu honorable.
Kamata tu imoja. Aksanti, aksanti sana, maswali mazuri. Baba yangu alikuwa anazoea kusema il n'existe pas de mauvaises questions, il y a parfois de mauvaises réponses. Hakuya kwaka maswali ya mbaya, mara na mara kuna kwaka majibu ya mbaya. Nitaomba jibu ikiwa mbaya mnihurumie, lakini nitajikaza ku namna yangu ya kuelewa kupana jibu ambazo naona ziko nzuri. Wanasema kwa ulizo la kwanza, Hiyo mauaji ilifanyika sababu gani na ilifanyika kwa nini? Hiyo ilikuwa sous question ya kwanza, na inarudia mu thème ambayo tulikuwa tukizungumzia, sababu tulisema tunaomba kuwekwe justice transitionnelle, sababu justice transitionnelle inaikalia miguu ine, na mguu wa kwanza ni vérité ama kweli, na ndani ya hiyo kweli tunapashwa kuuliza na kujua nani aliua, aliua kwa nini, na nani alimtuma, alipata silaha wapi, alipata financement wapi, mambo ambayo aliiba kama ni dhahabu, kama ni coltan, iliuzishiwa wapi, mwenye alinunua alinunua kwa nini? Je, hakujua kama inatokana na umwagaji wa damu? Na unaona kama chaîne iko ndefu, huenda hatutaweza kuanza kuonyesha maswali ambayo tutauliza. Donc tukisema kweli ama vérité inaenda mbali sana, na mtapima kuelewa juu ya nini kunakuwa wale ambao wanaogopa justice transitionnelle isianze, sababu wanajua kama wakati maswali inaanza kuulizwa wataguswa, na sisi hatutaacha, sababu tunakuwa binadamu sawa binadamu wengine wote ulimwenguni, tunakuwa na haki zile zile. Wale ambao wanasema juu ya égalité na justice, wale ambao wanaitegemea ni wale njo tuko naambia mutupatie justice, sababu munapenda justice na égalité, na sie tuko hali ambayo wametuonyesha comme si tuko wa sous-humain, hatuko watu. Tunapenda justice, tunapenda égalité. Sauti zimeanza kusonga mbele na zitaendelea kusonga mbele. Kulikuwa swali ya pili, kwa nini nchi yetu inaendelea kutumikisha wageni kama vile wa kutoka Rwanda, Uganda na nchi mbalimbali ili waje kuformer wa askari wetu? Kwa hiyo swali, mimi kama mwanabunge nitarisquer kukosa jibu, sababu na mi ni swali ambayo naendelea kuuliza. Unaniuliza swali ambao na mi nauliza. Sasa nani atapana jibu? Sababu na mi najiuliza vile. Na unaweza panda hata ku niveau ya premier ministre, unamuuliza hiyo swali, anakwambia mi siko commandant suprême wa forces armées. Labda siku yenye kama président de la République anaweza kujipatia muda wa kututembelea ku Sud Kivu, peu importe kwenye atakuwa, na akitupatia occasion ya kuswali, hiyo itakuwa question ya kwanza, na mimi nafikiri anajua na napasha kuwa alishaanza tayarisha jibu, sababu sote tunajiswali vile.
Anasema mimi peke nilikuwa hapa nasikia machozi kidogo, haiko meme kidogo, naisikia zaidi juu ukiangalia watu gisi tuko katika ville yetu ya Baraka, watu ni wengi. Tulikuwa tunawaza hii kiwanja yote itayala, tunatumaini kesho itayala. Wadéputés walifika. Imagine mtu anatoka Kaziba anapia lia na sie, na wewe uko tu hapa Baraka hapa pembeni, unasababu kufika. Kaka dada, unawaza nini? Wewe ndio utaishi miaka milele duniani? Situlie wa ndugu yetu, tuwapatie heshima. Ndugu waliotuacha tuwapatie heshima. Ni kwa hiyo tunakuomba kesho ujaribu kukumbusha wengine wafike. Leo muda ulikuwa unasonga, mvua na bingine, lakini jaribu kesho kuita wengine waje. Kwa nini? Mpaka sasa hivi hatuyasikia neno la représentant wa gouvernement national. Atakuwa na neno kesho la kusema. Mwana représente gouvernement national yetu ayasema, atasema kesho.
Rebelle walisema atasema kesho. Représentant wake atasema kesho. Sasa tujaribu kuheshimisha wandugu walikufa kiolela. Ambia wengine, ambia kaka, ambia dada, watu wa muvile kule wakuye. Kama mtu wa Kaziba alifika hapa, kama mtu wa Walungu alifika hapa, kama mtu wa Shabunda kule mbali alifika. Sasa wewe mwenye uko hapa abenwe. Sasa hii mnawaza ni ya nani? Haiko ya mtu, mwalo haiko ya mtu, ni kupatia heshima wa ndugu yetu tu. Basi tutaenda visiter, batutarishe mafleur, ile mafleur ba député. Kama tunaenda kuvisiter ma fosse commune ni juu wa député wataenda wache na tia fleur pale, na kesho njo ilikuwa programme ya kwenda kule na kubarikia ile kaburi na padiri. Sasa ili nao itafanyika tena kesho. Sasa ili nao itafanyika kesho. Donc batutarishe ile maua, ba député bache na tia liua pale, na kesho padiri atabarikia. Lakini muite watu wengi, tukue mara tatu mara ine kupita hivi, tuyalishe nafasi yote ikose. Asanti sana na tujitayarishe. Asanti, karibu.
Ndio. Kwa hiyo hatua ya kufuata ni kujielekeza mahali ambapo watu walizikwa, na kunapaswa kuwa utaratibu wa kufuata. Viongozi watatangulia, wa journaliste na wengine waalikwa wanafuatilia. Asikiondoe pale mahali kilipo.
Mpenzi mtazamaji wa
Tuache viti tafadhali.
Nasi kuanza mwanzo mpaka sasa hivi tunataka karibia karibia kufika ukingoni, ila mbele ya yote wakuu viongozi wanajielekeza kwenda kuangalia sehemu ambapo watu waliouawa kikatili, ambapo walizikwa na ambapo walipunguziwa kwenye nyumba. Mpenzi mtazamaji wa AC Company TV, tutaungana nao mpaka pale ambapo utakapoenda kushuhudia jinsi gani watu watakavyoenda kuweka maua na mambo mengine. Endelea kuungana na AC Company TV kama unavyoshuhudia jinsi gani watu ni wengi wanaenda kushuhudia na sehemu ambapo watu wamezikwa, na tunaona pia viongozi wa député pamoja kila kabila ambazo zimetoka sehemu mbali, waheshimiwa kutoka sehemu mbalimbali, wote wako hapa ili kwenda kushuhudia hichi ambacho kinachojiri na hichi ambacho kipo hapa. Tayari kiongozi wa president de M tuko naye hapa. Nini unaweza kuzungumza?
Tuko kwenye masikitiko ya kulia ndugu zetu, mambo mengine tutaongea, twende kwanza tuone fosse commune.
Ndio, shukrani sana. Hayo ni maneno ya kiongozi wa Emo ya Mbondo katika teritwari ya Uvira. Twende basi tushuhudie pamoja na kameramani wangu ambaye ni mkurugenzi wangu Abe Machales, ananifanya mimi nionekane na nyinyi kushuhudia haya yote ambayo yanayopita hapa. Hii ni AC Company TV ili kuwafikishia habari pande zote zile za dunia. Endelea kuungana maana sitawajuza mengi zaidi. Tushuhudie nini kinachojiri.
Ikajaa majonzi, yani akaibuka ibilisi wa mauti. Boka Makobora wasema lolenda wala mwandika na sanjara eboyo yeah ajomba atimya ama napose bendera na mano mabere bilalo bibe bo.
Assemblée provinciale yetu ya Sud Kivu atoe naye maua, kisha baadaye itakuwa maire wetu wa ville. Fondation itakuwa kesho. Kama kuko neno mnaweza toa tena.
Uchungu iko mingi, naomba muelewe kama
Haiko.
Enregistrement.
Ambao wanalala hapa wangaliweza kutusikia, kwetu ni wakati ya kuwaambia tunawapenda. Walitunyang'anya nao na tungali nawapenda, na vita ambayo tutapigana ni ahadi mpaka sheria ifanyike. Hatutalala, hatutashusha mikono, hatutakula rushwa mpaka sheria ifanyike. Hatutasede ku intimidation. Na ingalikuwa heri 50 personnes, 60 personnes ndani ya shimo. Bon, inanikumbusha mingi, alors comprenez niko na émotion sababu sio kitu ya kawaida. Na nilikuwa nafikiri mambo inaweza fanyika haraka, tusifariki na hatukuona justice na kujua nini hao wandugu walifia na kujua sababu gani wameuawa na kujua kama mambo kama yale hayatafanyikaka tena na kuona wale ambao walifanya hiyo mambo wanaadhibiwa, na tutatumikia hiyo jambo. Wanabunge tumeisha kujidécider, tupewe mishahara, tunyimwe mishahara, tulale njala, tupate chakula, tutatumikia hiyo jambo. Kwa niaba ya bunge ya Kivu ya Kusini ambayo tunasimamia hapa, tunasema hii vita ambayo ni yenu ni yetu pia, mpaka siku tutapata justice. Nashukuru, nilifikiri ni mtu moya tu ya Kaziba njo iko, lakini naona ni délégation kubwa ambayo niliwahi kukuta Kaziba. Wamejidéplacer. Naona dada na machozi sababu jamaa yake iliweza kuuawa Kaziba mwi condition. Tuache vile?
Hapana.
Wandugu ambao mnalala hapa, hadi tutakapopata amani, justice na réparation, ili muweze kuheshimika, kamwe hatutawasahau na kamwe hatutaacha vita. Nashukuru.
Asante. Basi tutapatia meya wa mji wetu wa Baraka vile vile naye atoe maua.
Mais ce qui me fait très mal, c'est de voir que ça ne touche pas les gens qui vivent dans les environs. C'est ça ce qui me blesse plus.
Miomo.
Sisi tuko wa Afrika. Tunaongea ya kwamba mtu ambaye amekufa, tuseme hivyo amekufa, tunajua kama hapotei, lakini anarudi, anakuja kutusaidia kwa vitu vingi sana. Ambao wako hapa wanatuona, sisi ndio hatuwaone kwa sasa hivi, lakini wanatuona na nao pia ni nguvu zetu. Hakuna amani bila sheria. Kama hakuna sheria kamilifu na amani haiwezi ikaonekana. Tunaamini ya kwamba wanalala na watakuja kuwa nguvu zetu zaidi. Ile yote ambayo inaweza kutuma watu waregee, wasikie uoga, wao wapatie nguvu zaidi, na mtatupatia nguvu hizo. Kwa hiyo tunajua kama mwenye amekufa analiliwa na yule ambaye angali mzima. Ndio maana tunalia. Tulie chozi la kusema kwamba isifike tena kwa watoto wetu, kwa wajukuu na ku nchi yetu, hadi mwisho tuwe na nchi ambayo iko na amani na nchi ambayo inaheshimu maisha ya mtu. Itabere miwechi.
Asante. Basi kwa heshima tunashukuru représentant wa gouvernement national, tunashukuru wa député wetu provinciaux, munatutosha Mnakuya kututosha machozi kabisa, na tunashukuru sana vile vile meya kwa kutusindikiza.
Mpenzi mtazamaji wa AC Company TV, kama ulivyoshuhudia yote yaliyojiri hapa, sasa hivi unakuwa ni muda wa kwenda kupata chupa moja, kwenda kupata hata maji, chakula, labda siku ya leo iwe imepita kwa usalama, kama ulivyoona watu walivyotoka hapa na huzuni nyingi na huzuni kubwa zaidi. Endelea kuungana nasi AC Company TV, maana mpaka kesho tutakuwa bado tunaendelea na harakati zote mwanzo mpaka mwisho, ili mradi tukuridhishe wewe unaendelea kutufuatilia, wewe unaendelea kupenda habari zetu. Tunakuomba kitu kimoja tu muhimu sana, subscribe channel yetu ili mradi tupe nguvu sisi ambao tunaendelea kuhangaika huku na kule kutafutia habari na kufikishia malalamiko yote yanayojiri katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na nje ya jamhuri. Mpenzi mtazamaji wa AC Company TV, chaguo la wengi, kama unavyoshuhudia, baada ya kutoka kushuhudia na kuweka maua kwenye makaburi ambayo watu wamezikwa, watu 60 walivyozikwa pale, ni muda sasa watu wote wamesharudi kuja kujiandaa kula, na kama unavyoshuhudia mwenyewe jinsi gani protocol imeshakuwa tayari kwa chakula na watu waanze kuja kupata chakula. Kama unavyoona wadada wamevalia sare inapendeza sana, na hiki sio kitu kidogo, maana kitu kinaonekana ni kikubwa. Kama ulivyomsikia dada ambaye anasimamia protocol amezungumza kuwa leo kuna vitu ambavyo vitakuwa na tofauti na sehemu zote ambazo sherehe kama hizi zimeshafanyika. Hii ni AC Company TV, endelea kuona jinsi gani watu watakavyokula na kupata chakula ili wapate afya njema. Na hapa sasa ni muda wa watu kula, na viongozi tayari naona kweli wako hapa wanajiandaa ili kupata chakula.
Protéger pour que ces actes s'arrêtent et ne jamais se répéter. Babondo twalwimonela ndetobe omochunge emo imakala longe na mwalo bonde.
Mbele eno echawa echa Mobutu. Ingénieur Todis Kalefo, Doye Basonga Masa, Professeur Obedi Ngemangyoku, Mwana Mama Laeli.